Kutoka mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara kuingia fainali ni timu gani? Fainali za CAF,
Kombe la shirikisho.
Shirikisho na klabu bingwa vyote kwa pamoja. Ni timu gani ya mwisho kuingia kwenye final? Utagundua katika haya mataifa ni Yanga. Kwa hiyo kwa sasa Yanga ndo timu bora ukanda wa mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Yanga ndo timu bora, Yanga ndo timu tegemezi katika haya mataifa, kwa sababu Mamelodi ana mpira mzuri lakini hafiki final. Ukiangalia vilabu vingine vina mpira mzuri lakini havifiki final. Ukubwa ni kwenda final. Yes. Kwa hiyo Yanga tumegundua kama kuna kitu kimeongezeka kwenye timu yetu mara tatu yake. Profesa Gamondi ni kocha ambaye ameleta kitu kipya kabisa ambacho hatujawahi kukiona kwenye timu yetu. Zinapiga 1-2 hata 6 au 7, ta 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 ta, pasi zinagongeka. Na timu yetu imeongezeka spidi. Kila mchezaji anayeshika mpira anakuwa na spidi. Kwa hiyo wananchi tumefurahia timu yetu namna ilivyo. Wananchi tumefurahia aina ya wachezaji waliosajiliwa Yanga. Wananchi tunaridhishwa na performance ya kocha Gamondi. Timu yetu ina perform vizuri, inatengeneza nafasi, inafunga magoli, inapiga mashuti. Kwa hiyo tunajivunia kuona tuna timu nzuri na tunajivunia kuona tunaweza tukatangazwa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu mapema kabisa kuliko mwaka wowote. Nadhani kabla ya mechi 10 tutakwenda kutangazwa kwa mabingwa, kwa sababu Yanga imejengeka, aina ya viungo tulionao, aina ya washambuliaji tulionao, aina ya mabeki tulionao. Ni wazi kabisa timu hii ndo timu bora ya mashindano, timu hii ndo timu ambayo imecheza vizuri kuliko timu yoyote, na timu hii ndo timu ambayo imescore magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye michuano ile ya Ngao ya Jamii ya hisani.
Makame, unaposema kwamba Yanga ndio timu bora, wamesajili vizuri kwa msimu huu, kumbuka mtani wako naye amesajili Luis Jose Miquissone amerudi hapa. Fabrice Ngoma yupo hapa, wakina Kromo wapo hapa, wakina Onana, wachezaji wazito wazito wamesajili. Huoni mtani wako na kuelekea msimu ujao naye anakutisha tisha, akakutisha tisha hivi?
Unajua mimi nina watu ndani ya Simba pale, nina watu ambao wananipa habari za uhakika. Baada ya ile game kuna kikao kilika, kabla Simba hawajatoka kule kuja huku, kuna kikao kilikaa ndani ya Simba. Viongozi walikaa, mchezaji Klamu alikuwa anaomba kuondoka, akatafute maisha sehemu nyingine kwa sababu alizishwi au alichotarajia alichoaminishwa sio kile alichokuja kukiona kwenye timu yake. Kwa sababu Simba walimuonesha Klamu kama uwanja wao wa nyumbani ni ule wa Mkapa. Wakasema ule ni uwanja wa nyumbani, mazoezi yote yatafanyikia pale. Na wakamuonesha hoteli ambayo ni ya nyota 5 inapatikana Mbezi huku beach. Wakasema ile ni hoteli ambao watampa nusu ya ile hoteli atakuwa anakaa yeye. Sasa hiyo nusu ya hoteli walomuonyesha ilikuwa na vitu gani? Kwa na gari walomuonyesha ni gari lenye thamani kubwa sana, hatuwezi kulitaja hapa. Lakini mpaka sasa hivi hajapewa hata ST, hana, na chumba alichokwenda kulala ni chumba kimoja ambacho wanaweka humo gesi ya kupikia na kitanda kipo humo humo. Labda walichomfanyisha kuna choo humo humo, ndio kitu alichompa. Kwa hiyo ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo moja katika wachezaji ambao hawana furaha ndani ya Simba, namba 1 ni Klamu Aubi. Hahitaji kabisa mechi pia, yuko yani kiwango anafanya mazoezi kwa unyonge sana kwa sababu vitu alivyoahidiwa hajapata. Ukienda kuzungumzia swala zima la usajili kwenye timu ya Simba, ni wazi katika timu ambayo imepigwa kwa kiasi kikubwa kwenye usajili wa msimu huu ni Simba, kwa sababu wamekwenda kumchukua Luis Miquissone. Okay, ana jina kubwa, yuko vizuri, aliwahi kufanya makubwa akiwa hapa Tanzania. Hakuna Mtanzania ambaye hajui moto wa Luis Miquissone kwa kipindi kile wa miaka 3 4 nyuma. Hakuna Mtanzania asiyejua, lakini sio huyu. Ili uende mbele usirudi rudi nyuma. Umeona sisi tumemuuza Mayele. Yule Mayele tumemuuza, tumemtakia kila laheri. Ndio maana tumeenda kutafuta Konkoni Master. Konki yuko pale. Yaani yule pale akikupa konga, akiweka hapa, akiwachia, ni nyavu zinachanika. Simba wamekosa ubunifu kutafuta wachezaji wapya. Wanakwenda kumrudisha mchezaji ambaye amechemka. Yaani ukishindwa kucheza soka Uarabuni, hauwezi kucheza soka la Tanzania. Luis Miquissone amekula tambi, amenenepa, shingo hii humu, mashavu kama paka wa mjumbe. Leo anakuja Tanzania, ataonyesha performance gani? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshakata tamaa, tayari hana malengo yoyote na mpira kwenye maisha yake. Amekuja kumaliza mpira wake. Ukiangalia mchezaji mwingine Saidi Ntibazonkiza.
Saido ni mchezaji mzuri, rekodi yake ni kubwa huko nyuma, amewahi kupita vilabu vikubwa ikiwemo Young Africans, matimu makubwa makubwa hayo duniani amepita. Lakini kwa sasa hivi Saidi Ntibazonkiza umri wake umekwenda kabisa, hana spidi ile. Ukiangalia physical appearance yake anaonekana kabisa ni mtu ambaye analazimisha mambo ambayo yanamkataa. Mwili, akili inataka, mwili unagoma kwa sababu hauwezi kubishana na umri miaka yote. Ukimwangalia mtu kama Kramo, Kramo ndio huyo afurahishwi, nimeshamzungumzia, hana furaha ndani ya klabu ya Simba. Ukimzungumzia mtu kama Onana, Onana wenyewe wanamuita Onana. Ukimzungumzia Onana ni mchezaji alotoka ligi mbovu Afrika, ligi ambayo kiukweli ni ligi kwa level za Tanzania hata na Mungu hawezi kwenda kusajili mchezaji Rwanda kwa sasa hivi kwa sababu ya aina ya ligi ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Onana ni mchezaji ambaye amepoteza mipira mingi kwenye ile michuano ya Ngao ya Jamii kuliko mchezaji yoyote yule, sio wa Simba, sio wa Yanga, Azam, wa Singida. Yeye ndo mchezaji namba moja aliyopoteza mipira mingi. Amepoteza mipira 116 ambao alipasiwa na wenzie. Na pasi zao sio kama ni pasi. Anapiga kule alisali mbu linakuja juu hapa, kuna mtu anagonga kichwa anamkuta Onana, Onana anapoteza. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anataka kuonyesha vile vitu alivyokuwa anavifanya Rwanda, lakini anashindwa kutokana na aina ya wachezaji anaocheza nao Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuwa wa kwanza kutimliwa nadhani kwa aina ya kwa sababu yule ataachwa aidha dirisha dogo, sidhani kama atafika. Ni mchezaji ambaye ataachwa kwa sababu ya mpira wake ni wa kawaida sana. Ukiangalia Chemalo, Chemalo ni aina ya mchezaji ambaye kwa muonekano unaweza kusema ili bonge la mtu, lakini hakuna mchezaji mzembe wa kawaida kama Chemalo. Ile beki ni mbovu kabisa. Yaani yule ndio beki alotoa pasi za magoli 4 kwenye lango lake. Kwa sababu dhidi ya Singida Fountain Gate alipasia mara mbili, ambapo Tchakei na wenzio walikosa tu makini Kasadi Kasengu kumalizia nafasi alizotoa pasi Chemalo. Kwa ni beki moja ya kawaida mno. Ni beki mmoja ambaye hatambui majukumu yake akiwa uwanjani, wamepigwa. Kwa hiyo timu nzima ya Simba pamoja na kocha wao ni kwamba hawajui wanacheza vipi, hawajui wanakosea wapi, hawajui wafanye nini ili wafunge goli. Timu haina mfumo, pua kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo mbovu kabisa, yani ndio maana ni timu iliongozwa kwa kufungwa magoli mengi kule Tanga. Ndio timu ambayo imeongozwa kwa kubebwa, imefungwa magoli matatu yote yamekataliwa. Ni timu ambayo haijatengeneza nafasi hata moja dhidi ya Yanga. Simba kapiga shuti moja tu. Mechi nzima mawili, kwa sababu kuna moja Baleke katikati ya uwanja alibutua, hiyo nayo imehesabiwa kwenye shuti. Lakini kitaalamu ile sio shuti. Kwa mechi nzima Simba alipiga shuti moja dhidi ya Yanga. Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa. Miaka yote tunacheza dabi. Unaweza kukuta Simba offside ziko 6 7. Lakini ile siku Simba offside ni moja, hata moja.